Karibuni katika simulizi na mikasa mbalimbali. Leo nimeandalia mkasa ambao ni wa utajiri wa nyoka. Kijana mmoja ametokea kumtoa babake kafara ili aje kuwa maarufu, ambayo kila mtu atakimsifia kwa sababu ya utajiri wake. Kama wewe umekuwa ukimheshimu mzazi wako ama ukimpenda mzazi wako, kama una ushauku wa kumtoa kafara, fuatilia video hii, utakuja kuelimika wewe kwa huyu mkasa uliomkutana huyo kijana mpaka leo anakuhadisia. Basi usikose kubonyeza kitufe cha subscribe, kulike na kushare. Tutapatia alama yetu ya kengele ili video zetu ziwafikie. Karibuni sana. Mkasa wetu unaanzia katika kijiji kimoja, tunaona familia ya mzee Magoa. Mzee Magoa akiishi na mke wake na mtoto wake ambaye kwa kitwa Jafari. Wamekuwa wakipendana sana katika hii familia, maana wamekuwa wakiishi katika mazingira ambao wamekuwa wakiheshimiana. Ndio mama yake na Jafari akatokea kumwambia, mwanangu, inabidi ndo nichotee maji katika kisima. Jafari amechukua bidoo akaelekea katika kisima kumchotea mama yake maji, ila majirani walikuwa wakimwangalia Jafari na kumcheka wakisema kwamba huyu amekuwa ni kijana ambaye hatofanyikiwa maana hatumiki. Jafari amekuwa ni mvumilivu sana, lakini ndani ya moyo wake amekuwa na maumivu ya maneno ya majirani, maana walikuwa wakimsema kila mara na kumtangaza, lakini yeye ni kijana ambaye hakukuwa angalii, japo alikuwa anajua lengo lake tu ni kuna siku atakuwa tajiri ambaye ni mkubwa sana, watu wengi watamshangaa. Alipotoka kisimani kuchota maji, mzee wake amemfurahia na kumwambia, kijana wangu, asante sana Jafari, wewe ndio mtetezi wangu. Jafari amekuwa akimpenda babake sana kuliko mama yake. Hata mama yake pia amekuwa akimpenda mume wake ambaye ndio mzee Makoa. Mzee Makoa yuko ni familia ambayo maskini ambao wasiojiweza, ila kwa sababu ya mapenzi ya Mungu na mapenzi yao ndio amewahifadhi ndani ya maisha yao. Ndio Jafari akatokea kuambia wazazi wake kwamba anaelekea kumwangalia rafiki yake. Amekuwa na rafiki yake Jafari, wamekuwa wakipendana sana. Ndio Jafari akatokea kumwambia rafiki yake kwamba ndani ya kijiji watu wengi wanalilia pesa, hata mimi pia kwa nahitaji pesa. Ndio rafiki yake akamwambia unabidi ufanye kazi nyingi sana, maana wawili wamekuwa na kazi yao wakijishughulisha kazi ya kuuza bidhaa tofauti tofauti ya matunda. Sasa walipoelekea sokoni ili waende wauzishe matunda yao ili waangalie chochote watakachokipata, huku Jafari alikuwa akiamini ndani ya moyo wake kwamba kuna siku moja atatokea kuwa maarufu, watu watamshangaa kama kawaida yake. Ndio kisa kwa kijifikia ndani ya moyo wake. Rafiki yake sasa Jafari ametokea kumwambia Jafari, tufanye tuharakishe mizigo, maana gari inataka kuelekea, maana gari kishaenda hatapata chochote. Ndio wamepakiza mizigo yao ndani ya hiyo gari, huku wameenda wakipiga stori kadhaa na wakadhalika. Ndio Jafari akatokea kumwambia rafiki yake kwamba endapo akipata pesa basi atapelekea wazazi yake na mimi watafurahi. Hata yule rafiki yake pia alisema hata mimi pia ndio mipango yangu, maana nilikuwa ni vijana ambao wanaushokuwa kutaka pesa. Sasa mzee Magoa amekuwa akiishi na mke wake, na mkumbuke kwamba mzee Magoa alikuwa ni mzee ambaye ana shamba lake, alikuwa akilima na mke wake. Sasa siku moja alikuwa akilima na mke wake, ndio mzee Magoa akasema kwamba huyu kijana wetu tunahitaji siku moja basi atokee kuoa. Ndipo mke akamwambia inabidi aoe kwamba yuko na hela, kama ana hela mwa hichi kijiji unaona ni hatari sana kusema unaoa. Ndiyo siku moja Jafari yuko na rafiki yake, alitokea kumwambia kwamba rafiki yake, mimi nataka nielekee kwa sehemu kwa mganga ili niangalie kama naenda kuomba utajiri. Rafiki yake amefurahi na kucheka akamwambia, sawa basi rafiki yangu, mimi siwezi nikaenda kwa waganga, maana waganga kuwa mimi siwapendagi na kuwa mimi nawaogopa sana, kwa sababu waganga nishawahi kusikia stori zao kuwa ni watu ambao wanaotoa makafara sana wengi wao, na wengine wao kuwa ni waongo. Ndio Jafari amecheka na kumwambia rafiki yake, acha stori za kusimuliwa, basi mimi nitafanya ujasiri kwa kwenda. Kweli Jafari kwa ni jasiri, ndio amechukua safari yake siku moja na kuelekea kwa huyo mganga ili angalie kama tumsaidia katika mambo yake, maana Jafari amekuwa na ushauku wa kutaka pesa na utajiri, maana siku zote watu wengi walikuwa wakimsema sana huyu kijana ana lolote, lakini yeye ndani ya moyo wake ndio alikuwa anaumia, lakini ndani ya uso wake amekuwa ni mwenye tabasamu kila siku, kwa sababu alikuwa hapendi majirani wajue kama anaumia ndani ya roho yake. Ndio sasa kipindi anaongozana kwa yule mtaalam, alifika yule mtaalamu kumwambia, karibu sana kijana, wala usinihadisie, maana najua kilichokuleta kama si utajiri. Wewe ni kiumbe ambacho ni kijana unataka utajiri kwa tamaa. Ndio yule Jafari akamwambia, ndio mzee, mimi nataka utajiri. Akamwambia sawa, usijali, ila kama utaweza masharti yangu mawili, basi kila chochote utakuwa tajiri mkubwa sana, kila mtu atakuhadisia kwa story na kubaki akikuangalia na kushangaa. Ndio Jafari amefurahi ndani ya moyo wake na kufarijika, kwa sababu ndio lengo lake, wakitaka siku zote akuwe mtu tajiri maarufu, basi kila mtu atakuwa akimsifia. Yule mzee aliongeza na kumwambia kwamba basi mimi nataka nikupe utajiri kijana, tena huyo utajiri kila siku utakuwa ukipata pesa, maana ni utajiri wa nyoka, utaweza. Sharti langu la kwanza hilo. Yule kijana akamwambia sawa, nitaweza mzee. Na sharti la pili, basi nataka umtoe mama yako kafara, bali baba yako, chagua mmoja. Yule kijana akasema nataka nimtoe baba. Basi akampatia kichupa kimoja, akamwambia hichi kichupa Kabidhi kijana, kwa makini sana, uende baharini. Ukishafika baharini, umwagie ndani ya maji, patakuja nyoka ambaye mkubwa sana, utamwomba chochote unachokitaka atakukabidhi, wala usimwogope wala usioweseki. Endapo utakapomwona huyo nyoka, basi muombe chochote unachokitaka, yeye atakuwa anakuletea pesa sehemu yoyote pale ndani ya nyumba yako. Ndio Jafari akatoka nyumba ndani ya ile nyumba ya mtaalamu. Sasa anapotoka anaona ile taa inaleta mwangaza mkubwa sana mpaka nyumba ya mtaalamu inang'aa. Ndio mtaalamu akamwambia usiogope, huyo mwangaza ndio kitu ambacho kitakusaidia wewe. Ule nyoka atakuzuru sababu akiona mwangaza atakutia amri zako na kumramisha kile chochote unachokitaka. Alipofika baharini sasa, ile taa imekuwa iking'aa iking'aa sana kabisa, iko namuita ule nyoka ili akuja mpatie utajiri. Maana mganga mtaalamu alimwambia usiogope, na hii taa ikishawaka ndio itakuwa ni ulinzi wako. Ule nyoka atakuzuru wala atakufanyia lolote, maana ukiamrisha chochote anachokitaka wewe atakufanyia. Ndio alifika pale akamwamrisha ule nyoka na kumwambia kwamba anataka utajiri wa mkubwa sana. Alimhadisia shida zake sana. Ndio ule nyoka akamwambia uende kwa mtaalamu, basi ukifika kila kitu kipo sawa, utakutana mali zako ziko pale kwa ule mtaalamu. Ule kijana amechukua safari na kuelekea kwa mtaalamu ili angalie kama yule nyoka alisema ukweli. Alipofika sasa kwa ule mtaalamu alishangaa sana kuona pesa nyingi sana hajawahi kuona katika maisha yake, na ule nyoka amekuwa karibu yake, huwa akimwambia chukua pesa zozote unazotaka, maana hiyo ni mali yako, uende utengeneze chochote kile unachokihisi katika huyu ulimwengu ukifanya. Kijana amefurahi sana, kumbe hapa kwa ametoa uhai baba yake ili amiliki yote, amiliki mali, amiliki manyumba na magari. Sasa hapa leo amepata mali, anakuja kushangaa, anashangaa pesa ni nyingi sana, mpaka ipeke mifuko inajaa. Sasa ilipofika majira ya asubuhi hivyo, baba yake na mama yake wamekuwa kwa wanakula wanachangia kwenye sahani. Sasa mzee amekuwa akimwambia mama yake kwamba mimi nasubiria kijana wangu siku atakapooa nitafurahi sana. Na huyo mzee babake na Jafari, yeye kazi yake amekuwa ni shida tu, anataka kijana wake aoe. Sasa kumbe hakuwa anajua kama ndio mwisho wake wa maisha. Ghafla akakuja kujikuta mzee anaanguka na mkumbuke kwamba alitolewa kafara na kijana wake. Maskini mzee wa wala kujua kwamba kijana wake ndiye anayemtoa kafara. Mzee ametoa mapovu ndani ya kinywa, huku mama yake akipiga fujo anaita majirani, mume wake anakufa, anaita akipiga fujo ya mingi sana mpaka majirani pia walipokuwa wameshtuka sana na kuja ni wengi ndani ya nyumba, wanakutana mzee ashafariki. Ndio akamwamvisha hospitali, lakini mzee amekuwa shafariki. Jafari alikuwa ndani yemo, lakini yeye hakuwa anajua siri nzima ya mzee wake. Sasa siku imepita, mzee hakuwa anaenda kumzika, ndio waliuaga mwili wake, huku mamake amekuwa akilia sana akihuzunika kwa sababu alikuwa ni mume wake. Tunamuona baada ya miaka kadhaa na kadhalika, mzee washamzika, huku yule kijana amekuwa shafanyikiwa na kuwa ni bonge la tajiri, mambo yake yamekuwa shafanyikiwa, huku biashara chake kikisonga mbele. Lakini jamaa ndani ya moyo wake amekuwa anajua kipi alichokifanya kwa mzee wake kumtoa kafara. Jamaa amefanyikiwa kabisa, huku ndani yake sasa ya nyumba alikuwa akifika kwake, ile nyoka imekuwa ikimletea pesa nyingi sana. Yani jamaa alikuwa ni tajiri wa mali ya pesa ya nyoka, na alipokuwa chukua zile pesa sasa, akasema acha nichukue kidogo basi nimbebe mama yangu ili niende nimwangalie, si kama nitampa kidogo. Ndio amechukua safari yake na kuelekea kijijini yule kwa mama yake ili ampelekee pesa, ambapo wataenda kumpatia pesa kidogo. Majirani wamemshangaa kumwona yule kijana tangu babake amefariki. Kama jinsi mnavyojua majirani hapakosa wale wa kuongea maneno, ndio walikuwa wakiongea na kuzungumza kwamba mama alimtoa kafara baba yake. Sasa mama yake alipokuja alifika pale akafurahi kumwona mtoto wake amependeza, mashallah, maisha ya mtoto wake ameshakuwa yenyewe kabisa. Watu walipiga makofi na kumfurahia. Ndio mtoto akamwambia mama, leo nikupatie kitu ambacho hutakuwa ukisahau, nitakusaidia kabisa, nitakupa chochote unachokitaka ndani ya maisha yako. Ndio mama yake akamchukua akampeleka ndani ya nyumba huku akimkabidhi pesa, akamwambia mama, pesa zako hizi. Mama yake alifurahi na kushangaa, akamwambia hizi zote ni zangu? Akamwambia hizi ni zako mama yangu, nakupatia na kukabidhi mimi mtoto wako. Hata yule mtaalamu alikuwa akimtokea na kumwambia sipendi uoe ama usimsaidie mama yako ukamtengenezea nyumba, mpatie pesa lakini usimtengenezee nyumba wala usioe. Huyu kijana aishi maisha ya taabu sana. Sasa alipotoka kumwaga mama yake anarudia nyumbani kwake, amekuwa akienda akijiongelesha sana barabarani kipi kitendo alichokifanya kwa mzee wake, maana ni mali anazotumia hazina uhuru ndani yake. Amekuwa akitembea kila siku na kufikiria mambo mengi, kujiongelesha huku sijui anahangaika. Yaani alikuwa na amani sana kwa sababu alimtoa babake kafara, maana alikuwa akishalala usiku kuwa babake anamjia ndotoni, babake alikuwa anamjia ndani ya ndoto ama anamjia live, huku wakipigana wakibizana, maana alikuwa ni mtu ambaye sio amani katika maisha yake kwa sababu alimtoa kafara babake. Ndio nafsi ya babake imekuwa ikimtokea usiku na kumwambia kwamba kwa nini mwanangu umeniua na kuitoa nafsi yangu. Maana babake amekuwa akimtokea kila siku usiku. Huyo kijana ukimwona mchana basi utasema ni kijana mtanashati mwenye amani ndani yake, lakini ikifika usiku kwa ni mapambano katika na mzimu wa babake. Naam, asante.
Asanteni sana wewe msikilizaji umetufuatilia mkasa huu wa kijana Jafari. Jafari anatokea na kusema kwamba sio kila tajiri utakayemwona katika maisha yako ukahisi ana amani ndani ya moyo wake, lakini inapofika usiku kuwa ndio kipindi cha aina ya kukosa amani, kufanya mambo mengi ambayo sio kumpendeza Mungu. Basi muombe Mungu wako kesho anaweza kufanyia ukakuwa na wewe riziki yako ukaipata, ukakuwa mmoja wa ambao watu watakuwa kusifia katika riziki ya Mwenyezi Mungu. Asanteni sana, karibu pia, msikose kusubscribe na comment ili mikasa yetu iwafikie.